Nilitoka hapa, nilipotoka hapa Kigoma kuelekea Dar nilitumia siku nzima na ya pili yake nikafika. Nilipofika pale nilifikishwa hotelini, hoteli kubwa tu ya kitalii. Nimefika mle nimekaa siku ya pili yake ndio siku ya uzinduzi huo, sijui wanasema uzinduzi wa nini, ndio siku ya sherehe yenyewe. Nilichukuliwa asubuhi pale nikaitwa saa 2, nimepelekwa mpaka pale wakaniweka mle ndani wanasubiria sasa saa 5 na kikao ndio kifanyike chenyewe. Wamekaa pale, mimi niko ndani kule chini kule, uzinduzi unafanyika pale, wakaniita wakanishusha kule chini, tukakaa. Waziri sikukutana naye, waziri alipata dharura, kidogo, akamtuma mstahiki meya. Kwa hiyo mimi nilionana na mstahiki meya pale, tumemaliza pale mstahiki meya, ambao ndio ilikuwa siku ya pili, hela pale lodge kwenye pale kwenye ile hoteli imeisha. Kesho ndio itakuwa niondoke. Sasa kesho ndio mstahiki meya ndio akaniita sasa niende. Umeona? Kwa tena ikaongezwa tena siku pale. Ikaongezwa hela nyingine ya kuongeza siku pale hotelini. Nimeendelea pale, kesho nikaenda kwa mstahiki meya kesho yake. Tumeongea na mstahiki meya pale, kasikiza maelezo, nikamuonyesha pikipiki jinsi inavyowaka, kila kitu. Nilifikia Kijitonyama Kolbasi. Nilifikia pale Kolbasi. Nimeweka kwa nilivyoonana na mstahiki meya pale, tumezungumza, akazungumza na yule tulokuwa naye pale. Mazungumzo yakaendelea, akasema kwamba huyu kijana kwa muonekano wake jinsi tunavyomuona itafaa labda zaidi tumpeleke VETA ili aongeze ujuzi wake zaidi, ili baadaye aje aunde kitu halisia. Umeona? Mstahiki meya akasema ni sawa. Nikarudishwa pale, mstahiki meya alichomoa hela kidogo tu akanipa, nikaweka mfukoni, tukaondoka pale. Tukafika mpaka pale lodge akaniacha. Kesho yake ndo siku ya safari nikaondoka. Lakini mstahiki meya na wenzake kule wa kipo Mulamula walipanga na gorofa ya chini ile wana tume ya sayansi na husika na tume ya sayansi pale, wakapanga wakasema kwamba wanisomeshe VETA. VETA ambayo waliniuliza VETA ipo Kigoma, nikasema ipo. Wakaona bora tu wanilete moja kwa moja mpaka Kigoma. Wamenirudisha Kigoma ili nikasome VETA. VETA naenda kusomea engineering, hata wiring sawa. Mimi niliongea nikasema akili yangu nyingi sana ipo kwenye wiring. Nikifundishwa upande wa wiring nitakuwa vizuri. Wakaongea ongea akasema sawa. Ndio wakanikatia tiketi tena wakanirudisha. Hilo bado hawajaniambia, leo ndo nataka niongee nao kuhusu mambo ya ada. Atanipigia tu mwenyewe kule. Nisema nikifika huko watanipigia. Watanielekeza jinsi mambo yanavyoenda. Mambo ya ada wenyewe wanalipa wenyewe, kila kitu wanalipa wenyewe. Da kusema kweli ni nzuri, sehemu ambayo imenivutia, yani ni sehemu ambayo mimi nimetokea kuipenda sana da. Ila walinipa siku chache za kukaa pale, lakini ningekuwa na ndugu pale ningeendeleza siku, lakini pale sikuwa na ndugu, sikumuona, ndio maana nikaona tu bora tu niondoke. Vitu vingi tu. Vitu vingi ambavyo nilikuwa sijaviona hapa Kigoma kule nimeviona.
Mfano.
Hata wingi wa magorofa, wingi pale ni mengi sana, watu ni wengi sana. Umeona, lakini ningesema hata nipige ile hela jinsi ninavyopiga pale, ningepiga hela ndefu sana kwa siku, watu jinsi walivyokuwa wengi.
Sasa lakini pikipiki si umerudi nayo?
Pikipiki ipo, nimerudi nayo, ninayo saizi. Pikipiki inaweza nikaendelea nayo, lakini sidhani kama nitaendelea nayo kwa sababu saizi tabezi sana kwenye masomo ya VETA. Umeona, nitakuwa nimebanwa sana, kwa hiyo ile muda wa kupiga kazi sina tena. Lakini naweza nikapata siku muda nitakuwa nachomoka naenda kutembea narudi. Shukrani, nashukuru sana Millard Ayo. Nashukuru sana kwa mlichonifanyia mpaka sasa. Nilikuwa sitarajii kama nitafika sehemu kama hii, kama nitaenda sehemu kama hiyo, nilikuwa sitarajii, lakini kwa sapota yenu mmeniwezesha, nimeweza kufika sehemu kama hiyo. Kusema kweli nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru Mstahiki Meya, namshukuru, nashukuru sana. Nashukuru na Anthony Mavunde.
Namshukuru Mulamula kwa sababu yeye alipewa mamlaka ya kunisimamia, kunitoa mpaka kanifikisha kule. Nashukuru sana. Kusema kweli nashukuru viongozi wote.